The Coast region by touring Mombasa and Kilifi counties, where he said his move to include the opposition in his cabinet was driven by his quest to unite the country and spur economic growth. At the same time, he promised former Gender and Culture CS Aisha Jumwa that he would not forget her, as Francis Mtalaki reports.
President William Ruto kicked off his 4-day development tour in Mombasa by distributing fishing funds to fishermen at Mkomani Nyali. The president, accompanied by recently nominated cabinet secretaries from the Coast region and other opposition leaders, defended his move to include members of the opposition in his cabinet. According to the president, his move was motivated by the need to galvanize the country and spur economic growth, saying that former Mombasa Governor Ali Hassan Joho has a proven track record in leadership.
Mumempatia ruhusa Ali Hassan Joho afanye kazi na mimi kama waziri wa taifa letu la Kenya. Mumenipatia Salim Mvurya asimamie mambo ya biashara na investment katika taifa letu la Kenya. Hawa wangwana wawili kutoka Pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho atakuja kufanya hivyo hivyo.
Umekuwa msikivu sana, umewasikiza wananchi wa Kenya vizuri kwa umakini, ukajaribu kuyaelewa malengo yao na hatimaye ukafanya uamuzi wa kuweza kuunda serikali ya umoja wa taifa la Kenya.
Mimi nina imani ya kwa wengi hapa ni wenye kukubali ya kwa Hassan Ali Joho is fit for this docket. Kama mzaliwa Mombasa na kama yule ambaye alikuwa ni gavana wa mbeleni, anajua katika matatizo yaliyoko katika sekta ya blue economy. Tunataka kufanya mpangilio, fish landing sites zetu ziwe zenye kufunguliwa, wavuvi wawe na access katika bahari.
Habari, habari.
In his tour of Kilifi County, the president used the opportunity to assure former Gender and Culture CS Aisha Jumwa that soon she will be back in government days after she was dismissed.
Nilimwamini rais wetu kutoka mwanzo na mpaka sasa bado namwamini na naendelea kumuunga mkono. Anachokiona kule mbele mimi siwezi kukiona. Kwa hivyo nataka niseme na support, naunga mkono uteuzi wa kaka yetu Ali Hassan Joho ndani ya baraza la mawaziri.
The head of state also warned corrupt leaders that their days are numbered, as the government plans to reduce the time taken to deal with corruption cases to a maximum of 6 months.
Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months, so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya.
On Saturday, President William Ruto is expected to tour Kwale County, the home turf of Salim Mvurya, Trade and Investment Cabinet nominee. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.
Deputy President